Tunaona Yesu pia alienda kubatizwa na Yohana. Yesu pia alienda kufanya nini? Ile sura ya 3 tuanzie mstari wa 16. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake. Sasa na hapa ndipo ambapo watu wengine wamepata ubatizo wa nini? Wa moto. Ubatizo wa moto, kuna watu wanakoka moto na wanaruka moto. Wakiruka moto wanasema tumefanya nini? Tumebatizwa. Umeelewa? Najaribu kukufundisha kuna ubatizo tofauti tofauti. Wengine ubatizo nikawaelekeza jana ni ubatizo wa bendera. Anashika bendera anafanya hivi. Umebatizwa. Amen. Anaondoka. So imani zipo duniani humu. Na najaribu kukufundisha haya upate ufahamu. Usije ukakutana na vitu na ukashindwa kuvielezea. Amen. Angalia mstari wa 16. Yohana alijibu akamwambia wote, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi ateketeza moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengi mengi aliwahubiria watu. Okay. Ukituangalia mstari ule wa 21. Ikawa wakati walipokwisha kubatizwa na Yesu naye, angalia mstari wa 21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wa kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. So unaweza ukaona hapo maandiko yanazungumza kwamba Yesu naye alifanya nini? Alibatizwa. Alibatizwa wapi? Jordan. Ukisoma Mathayo sura ya 4 utaona pia maandiko yanazungumza kwamba Yesu alifanya nini? Alibatizwa. Okay. Nataka tuangalie pia kwenye kitabu cha, nataka sasa tuangalie haleluya. Tuangalie, nataka nikufundishe kwa swali kuhusiana na ubatizo upi ni wa kibiblia. Ubatizo upi ni wa kibiblia? Na watu walibatizwa wapi? Ubatizo wa kibiblia unaooneshwa kwenye Biblia ni ubatizo wa maji tele au maji mengi au kuzamisha. Huo ndo ubatizo ambao unaonekana kwenye Biblia. Sijasema ubatizo ule mwingine sio sahihi. Unisikilize vizuri. Kama ni sahihi na ni ubatizo wa kibiblia, basi utaonekana kwenye nini? Kwenye Biblia. Ila ubatizo sahihi wa kibiblia kwa mujibu wa Biblia takatifu, kwa mujibu wa Biblia takatifu ni ubatizo wa maji mengi au maji tele au kuzamisha. Luka sura ya 3 mstari wa 3 tunaona Yohana anabatiza mahali penye maji tele. Nakupa maandiko yanayothibitisha ubatizo wa maji tele au ubatizo kwamba ni watu walibatizwa kwenye maji tele. Maandiko yanayothibitisha ni Luka sura ya 3 mstari wa 3. Yohana alibatiza kwenye maji tele. Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 24. Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 24. Yesu anabatizwa Jordan, na ndiye kiongozi wa imani yetu na mwanzilishi wa imani yetu, anabatizwa kwenye maji tele. Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Yesu anabatiza watu. Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Yesu anabatiza watu.
katika maji tele na wanafunzi wake. Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Yohana 3 mstari wa 23. Maandiko yanasema Yohana naye alikuwa akibatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Yohana naye alikuwa akibatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji machache? No, anasema kwa sababu kulikuwa na maji tele. Tuangalie mitume pia walifanyeje. Hapa ni kipindi cha Yohana na Yesu. Tuangalie mitume walifanya nini. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari huo ukiendelea, Petro anawaambia watu wafanye nini? Watubu. Na baadaye watu wakaamini, wakabatizwa, watu wasiopungua 3,000. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Maana yake ili jambo lilikuwa sio jambo la kawaida, lilifanyika kabla, wakati wa Yohana, wakati wa Yesu. Tunakuja wakati wa nani tena? Wa mitume. Mitume baada ya Yesu kuondoka waliendelea, watu wakajazwa Roho Mtakatifu, lakini pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu walibatizwa. Amen. Na tunaona wakati huu wanabatizwa baada ya kumwamini Yesu. Baada ya kumwamini nani? Ilikuwa sio tena tubuni mkabatizwe kama Yohana alivyofanya. Tubuni mkamwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu wakafanyaje? Wakabatizwa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12, tunaona Filipo anawabatiza watu baada ya kuwahubiria Injili. Filipo anawabatiza watu mara baada ya kuhubiri Injili. Tunaona Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 19. Sauli aitwaye Paulo na yeye anabatizwa baada ya kuokoka na kuonana na Yesu. Alibatizwa kwenye maji tele. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 36. Filipo anambatiza toashi katika maji mengi baada ya kuamini Injili kutoka kwa Filipo. Toashi ameamini Injili. Tunaona pale, tutakuja kuliangalia swali. Ndio tutakuwa tunaangalia kwa nini watu hawataki kubatizwa. Hawataki kubatizwa kwenye maji tele. Kwa nini hawataki? Toashi aliuliza, sasa kinini kinanizuia? Kinini kinanizuia? Kwa tafsiri rahisi maana yake viko vitu ambavyo huwaga vinazuia. Kama vile ambavyo ilikuwa kwa Naamani mwenye ukoma, hadhi, heshima. Mimi niingie kwenye maji? Yaani mimi jemedali, mtu ambaye taifa zima linaniangalia, niingie kwenye maji? Kwa sababu umeniamini mimi kama nabii wa Bwana, nimekwambia ingia kwenye maji. Kama umemwamini Yesu, inamaanisha wewe sio mkubwa kuliko Yesu. Inamaanisha kama yeye Bwana wangu aliingia kwenye maji, mimi ni nani nisiingie? Mnanielewa ninachoongea? Toashi anauliza swali kwa wepesi. Filipo, umenihubiria Injili. Umeniambia kwamba nikimwamini huyu Yesu natakiwa kubatizwa. So mimi ni toashi. Unajua toashi alikuwa ni mtu ambaye anasimamia wafalme. Na toashi wakati huu alikuwa anamsubiria, alikuwa ameenda na mtu malkia wa Kushi. Anasimamia kazi za malkia wa Kushi. So yuko pale amekaa kwenye gari lake. Maandiko kabisa anasema alikaa kwenye nini? Kwenye gari. Gari la siku hizo lilikuwa linavutwa na farasi. Maana yake hakuwa na hadhi ndogo. So toashi amekaa mle, mtu wa juu sana, wa renki ya juu kwenye utawala wa Kushi. Baada ya kuhubiriwa anasema, sasa kitu gani kinanizuia? Hakuna kitu kinanizuia. Take me to the water. Nipeleke kwenye maji. Wakashuka. Maandiko yanasema akafanyaje? Hakukaa mle mwenyewe akasema inamisha kichwa chako. No. Maandiko yanasema akashuka akabatizwa. Wangapi wanaelewa? Ninaenda taratibu ili upate ufahamu sahihi. Kwa sababu ukikosa ufahamu sahihi, nilikwambia jana, unaweza ukaangukia mahali palipo sahihi. Jua kitu sahihi. Sometimes sio lazima kwamba kitu sahihi kifanywe na watu wote. Inawezekana kitu kilicho sahihi ukakifahamu wewe. Sasa mbona makanisa yote yote, wewe si umefahamu neno la Mungu linasemaje? Amen. All right. Angalia, Filipo anambatiza toashi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 48.
Tunaona Petro anabatiza nyumba yote ya Kornelio baada ya kuamini. Nyumba nzima ya Kornelio baada ya kuamini. Sema amen. Na maandiko yanasema wote wakabatizwa na nyumba yake. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 8. Tunaona Krispo, mkuu wa sinagogi, anaamini, anabatizwa yeye na nyumba yake. Mkuu wa nini? Wa sinagogi. Kama leo inamaanisha unawezekana ukawa mkuu wa sinagogi, mkuu wa kanisa fulani, mkuu wa dhehebu fulani, lakini bwana hujabatizwa. Krispo alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Ni kama leo anakuja mtu ananikuta niko mimi hapa kanisani, alafu sijabatizwa. Ninasikia injili, nasema mtu wa Mungu, nimeelewa, nipeleke kwenye maji nikabatizwa. Maana yake huyu alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Kwa hiyo tunaona, nisikilize vizuri, tunaona watu waliokuwa na heshima na vyeo walibatizwa kwenye maji. Waliokuwa wakuu wa dini walibatizwa kwenye maji. Waliokuwa watu wa kawaida walibatizwa kwenye maji. Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa kwenye maji. Ninajaribu kukupa range uweze kujua ni watu gani walibatizwa. Walibatizwa watu wote ambao waliamini Injili. Maandiko yanasema mkuu wa sinagogi Krispo, mkuu wa sinagogi, maana yake leo mngemwita labda ni apostle fulani, pastor fulani, prophet fulani, evangelist fulani, mwalimu fulani wa neno. Anasema okay. Unajua Yesu aliongea neno zuri sana wakati Yohana anamkatalia asibatizwe. Akasema sikiliza. Hivi ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote. Kwa sababu Yohana alikuwa anakataa. Maandiko yanasema Yohana alikuwa anasema hapana, mimi ndo natakiwa nibatizwe na wewe. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa Yohana alikuwa anafikiri ya kwamba yeye ni nani? Ni mdogo. Kwa hiyo hapana, Yesu nibatize. Nafikiri kuna mtu ananielewa ninachoongea. Yesu mwenyewe alifanya nini? Alibatizwa. Kwa hiyo tunaona mkuu wa sinagogi Krispo anabatizwa yeye na nyumba yake. Lakini Matendo ya Mitume 19 mstari wa 7. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 7. Tunaona watu 12 baada ya kusikia injili kwa Paulo na kuamini walifanyaje? Walibatizwa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nikusomee hiyo sura ya 19. Tutaanzia mstari wa pili. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Nasoma ili andiko kimaalum kwa sababu kuna watu wanachanganya kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Amen. Kuna mtu anasema, unajua mimi nimeshabatizwa, nimebatizwa na Roho Mtakatifu, sina haja ya ubatizo wa maji. Unajua Yohana alizungumza, yeye ajaye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa mimi nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sema amen. Sasa ili andiko litakusaidia wewe uliyebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, ili usiache na ubatizo wa nini? Wa maji. Sema amen. Ninakufundisha ili ujue. Mstari wa pili. So hawa jamaa wenyewe walikuwa na tatizo, walisikia injili, hawakujazwa Roho Mtakatifu wala hawakupokea, hawakubatizwa. Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Maana yake wao waliacha maovu, waliacha mabaya. Maana yake kuna tatizo lilikuwepo pale. Kwa sababu injili ya Yohana ilikuwa haizungumzi kwamba muamini Yesu. Injili ya Yohana ilikuwa inasema ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tubuni. Maana yake unatubu kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Ila injili ya Yohana ilikuwa iwaelekezi watu kwa Yesu. Kwamba sasa hivi jamani, mwaminini Yesu. Okokeni, mwaminini Yesu. No. Maana yake injili ya Yohana ilikuwa na upungufu kwa sababu iliishia mahali. Na mahali ilipoishia ni Yesu hajafa, hajaenda msalabani. Maana yake wokovu ulikuwa bado hujafanya nini? Hujaja, haujapatikana. Kwa hao jamaa wamesikia injili ya Yohana, wakaacha maovu. Kumbuka wanafunzi wa Yohana hawajazwi Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yohana hawa hawajasikia habari zozote Za ubatizo kuhusiana na ubatizo wa Yesu. Maana yake ubatizo ambao tunazungumza wa maji ni baada ya kumwamini Yesu. Amen. Ntarudi tena kukazia hapa. Angalia mstari wa 3. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4. Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wakabatizwa, maana yake wakarudia tena. Kuna binti yangu mmoja akasema, unajua mimi nilibatizwa kabla sijaokoka. Nilibatizwa kule kwenye kanisa letu fulani na fulani, akalitaja kanisa. Ila nilibatizwa, nilizamishwa. Nikamwambia uliokoka? Ah, sikuokoka. Nikamwambia hey, unatakiwa kubatizwa tena. Umenielewa? Umenielewa? Angalia. Huyo ndo anafanana na nani? Na hawa waliokuwa wamebatizwa kwenye ubatizo wa nani? Wa Yohana. Hawakumwamini Yesu ila wamefanya nini? Wamebatizwa. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Wanaume 12. Wanaume walianza rakata shataba leketeliaba. Walipobatizwa, wow, Paulo akaweka na mikono. Mwanaume anaanza kibara. Hey, rakata yakala. Hallelujah. Imagine these people walikuwa wame lack beautiful experience like this. Maana yake kuna watu wamekosa experience ya rohoni kubwa. Kuna watu wanatakiwa waanze kuona vitu vya rohoni. Kuna watu wanatakiwa wapande level za utumishi wao. Kuna watu wanatakiwa wapande level fulani ya maisha. Kuna watu, kuna magonjwa yako ndani yako hayatatoka kwa kuwekewa mikono. Kuna siku umeingia tu kwenye maji, unatoka, magonjwa yanakuacha kama kwa Naamani. Unasema come on, nilikuwa na ugonjwa wa tumbo lakini ghafla umeondoka. Nilikuwa na kansa lakini ghafla imeyeyuka. Kuna watu mna magonjwa ya ngozi hayaishi. Upele kila siku, chunusi. Kuna mtu una chunusi mpaka chunusi wakuangalia dada yule mwenye chunusi. Then kuna kitu kile, one thing you lack, one thing. Pelekwa kwenye maji. Nikwambie ukweli, ubatizo una nguvu. Na nitakufundisha kwa sababu hapa bado sijafundisha umuhimu wa ubatizo. Nikiwa nakuelekeza umuhimu ndipo utakapoelewa. Kwa sababu kuna total transformation inafanyika. Once you declare Yesu alikufa, Yesu akafufuka. Wakati unatoa hilo tangazo, remember magonjwa yaliyoko ndani yako yanasikia. Kansa iliyoko ndani yako inasikia. HIV iliyoko ndani yako inasikia. Magonjwa yote yaliyokuwa ndani yako yanasikia unapotangaza. Unapotoka kwenye maji, wow, somebody, mtu ambaye ameoshwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Hii mijanaume 12 ilipotoka kwenye maji, Paulo alipoweka tu mkono ba, ikaanza lekedesh randeketeba shatataba reketeba yeke kara. After coming from the water, Paul laid his hands and these people received the gift of the Spirit. Kuna zawadi za kiroho haujazipokea leo mpaka leo kwa sababu hujabatizwa. Okay. Na maandiko yanazungumza wazi baada ya kubatizwa. Angalia, nimekuonesha humo. Lakini pia tunaona mkuu wa gereza anabatizwa usiku baada ya kuamini Injili. Tena sio mchana. Hawa jamaa walimbatiza usiku, hawakumchelewesha. Usiku. Maandiko yanasema Paulo na Sila walipotoka gerezani baada ya gereza kuvunjika, yule mkuu wa gereza akasema, angalia, mkuu wa gereza maana yake ni mkuu wa gereza, sio kawaida. Mkuu wa nani? Ameshika upanga wake anataka kujichinja. Paulo akasema no, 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 tupo, hatujaondoka. Akampiga injili pale. Alipomaliza mkuu wa gereza akasema, kumbe ndio hivi. Naokoka mimi na nyumba yangu. Mke wangu njoo, watoto wote kuja hapa. Paulo maji yale pale.
Maandiko yanasema usiku wa manane, kitu ubatizo unafanyika usiku wa manane. Paulo na Sila hawana mchezo, kama usiku huu tunamaliza. Kwa sababu kesho kukikucha hawa jamaa watakuja kutupiga mawe. Ngoja tumalizane hii ngoma usiku. Wangapi wananielewa ninachoongea? Imagine walichukua ubatizo kama jambo serious. Ubatizo ulikuwa jambo lile la geresha. Kama vile ambavyo siku hizi sasa unajua unaweza kubatizwa vyovyote vile. Wewe ulibatizwa hivyo sawa tu, na ulibatizwa hivyo sawa tu, wewe umebeba bendera sawa tu, uliruka moto sawa. No. There is a biblical baptism. Na hii sio eti apostle amesema, pastor amesema, neno limesema. Nani ana authority kubwa kuliko neno? And all of us we agree that the Bible is authoritative. Biblia ina mamlaka kwenye maisha yetu ya Wakristo. Kama kitabu chenye mamlaka, basi let us follow the book. Ila kuna mahali ambapo tukifika kwenye issue ya doctrine, very serious doctrine issue. Sasa unajua kihistoria ikatoka pale. Ukianza kuzungumza historia tu, weka Biblia pembeni. Let us talk about history. Ila kama Biblia tunaifuata Biblia, hata Biblia ni kitabu cha kihistoria. Let us follow the book. Umeelewa ninachoongea? Kuna kitu gani kinapungua kwenye maisha yako kama umeamua kuikumbatia Biblia? Ikumbatie. Sasa Biblia mimi ndio kitabu ninachokifuata, naiamini Biblia, naamini maneno yote yaliyoandikwa ndani yake, naamini mpaka nukta iliyoko ndani yake. Naamini. Wangapi wamenielewa? Itakurahisishia mazungumzo mengi yasiyo na maana. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. All right. Ule mstari wa 33 napenda, anasema akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Yeye mwenyewe mkuu wa gereza ndo aliyewafuta mapigo, ile mijeredi, damu na nini, aliwaosha yeye. Alikuwa nesi usiku huo, hakuwa tena mkuu wa gereza. Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Yaani majamaa wana majeraha. These guys walikuwa ni makomando. Can you imagine? Yaani huku nyuma majeraha hayajakauka, wanashuka kwenye maji. Imagine jamaa wana majeraha. Watu walikuwa hawana mchezo na injili. Imagine, sasa injili ya siku hizi watu mpaka mkavae majoho wote meupe kwanza. Mvae sare, utungwe wimbo wa ubatizo ambao utaimbwa siku ya ubatizo. Zamani hakuna wimbo. Watu wako tayari, tumemwamini huyu Yesu. Usiku huu Yesu tunamtaka. Unafikiri hao walikuwa eti na ile mbwembwe sijui eti chorus sijui nani tune Paulo Sila sauti koroma, ukutane na sauti kama ya Silvanus. Alafu ndo anaimbisha pambio, anayeitikia wini. Sauti ya nne Israeli. Wewe acha mchezo pale. I want to tell you, watu walikuwa very serious kwenye swala la imani. Sisi tunachukulia ubatizo kama kilikuwa kitu cha nyongeza. Watu wanaingia kubatiza na majeraha mgongoni. Paulo na Sila wanabatiza watu na majeraha. Maandiko yanasema kubatizwa mchana, usiku. Kwenye Kiingereza anaongea vizuri. Anasema and he took them the same hour of the night and washed their stripes and was baptized and all his straight away. Watu wote wanabatizwa usiku huo huo. Hamna, ngoja kwanza niende nyumbani nikamwage baba na mama. Tumalizane. Mimi naondoka, tumalizane. It means kwa tafsiri rahisi, issue ilikuwa ni very serious. Ubatizo sio jambo la nyongeza. Mwambie jirani yako, ubatizo sio jambo la nyongeza. Na kwa sababu sio jambo la nyongeza, ongea naye. Tutalifanya kwa userious. Tutalifanya kwa userious. Mwambie utajaa Roho Mtakatifu. Mwambie mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Mwambie mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Utapokea vipawa vya rohoni. Utapokea uponyaji wako. Utapokea neema wakati unabatizwa. Na kwambia wakati watu wanabatizwa mtashuhudia. Kuna watu nguvu za Roho Mtakatifu zitawafuata mle mle ndani. Wakiwa wanatoka, watakuwa wanatoka raka kaba yeke.
Kuna watu hawajai kunena kwa lugha. Sasa kuna watu mmenena kwa lugha, ila sasa nakwambia kuna ile ya kutoka kwenye maji. Maandiko yanasema hivi, wakati Yesu anatoka kwenye maji, mbingu zilifanyaje? Sikia vizuri. Mbingu zilifanyaje? Mbingu zilifanyaje? Mbingu zilifanyaje? Kwa taarifa yako, kuna mbingu waga zinafunguka wakati unabatizwa. Ndarudia tena, taarifa ni hii. Wakati unabatizwa mbingu zinafanya nini? Mungu akubariki kwa kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? So, ubatizo sio jambo la nyongeza. Ubatizo sio jambo la nyongeza. Kwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto 11 mstari wa kwanza. Tunaelekea kumaliza, sio muda mrefu. Sasa hivi tunamaliza. Kwa sababu sitamaliza usiku, kesho tena tutaendelea. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Paulo anasema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Kristo alibatizwa na wewe unafanyaje? Kristo alibatizwa na wewe unafanyaje? Nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Kama Kristo alihubiri injili na wewe unataka kufanyaje? Kama wewe uliombea wagonjwa na wewe unataka kufanya nini? Kama Kristo aliingia kwenye maji akabatizwa akatoka, na wewe unatakiwa kufanyaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwandikia Timotheo kwenye Timotheo wa pili 2 mstari wa 3. Anamwambia ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Askari huwa hajadiliani maagizo. Hakunaga askari anayejadiliana maagizo. Mkristo ni askari. Ukikutana na Mkristo anajadili, sasa unajua kuna maji haya pia, maji ya kwenye jagi, lakini pia kuna maji haya. Eti kwa nini mnabatizwa kwenye visima basi? Basi kisima ni maji machache, basi kisima ni maji ya jagi. Maandiko yanasema walibatizwa kwenye maji tele. Twende kwenye maji tele. Amen. Tutafute mahali penye maji tele, twende pale tukabatizwe. Wangapi wamenielewa? Paulo anasema hivi, shiriki taabu pamoja nami kama nani? Askari. Sasa kama unashiriki taabu, je, mema si ni zaidi? Kubatizwa ni jambo jema. Kubatizwa ni jambo zuri. Kama naweza nikabatizwa na mbingu zikafunguka kama Yesu. Alafu Yesu akatangaza akasema, huyu mwanangu ni mwanangu mpendwa na huyu ndiye msikilizeni. Kwa nini siende kwenye maji? Maandiko yanasema Yesu wakati, na niwaambie ukweli, wakati unabatizwa kama maandiko yanasema Yesu, maandiko yanasema Yesu alikuwa akibatizwa naye anaomba. Ndani yako uwe unaomba Roho Mtakatifu. Ule ndo ule wakati. Nataka kama vile ambavyo mbingu zilifunguka wakati wako, mbingu zifunguke kwa ajili yangu. Mbingu zifunguke kwa ajili yangu. Maisha yangu, kuna vitu ambavyo vimekuwa closed, vimefungwa kwenye maisha yako. Lakini kuna ule wakati unapobatizwa, upo kwenye maji unaingia. Unapoomba. Wangapi wananielewa? Maana yake at that moment Yesu alikuwa ana bargain. Reko shadaba. Liga baragado shadiga bradaga. Maandiko yanasema Yesu anabatizwa naye. So alikuwa kwenye mood ya prayer. Alikuwa kwenye mood ya nini? Ya maombi. Anabatizwa naye anaomba. Wakati anabatizwa naye anaomba, mbingu hazikukaa kimya. Sema hapana. Hatujaja kushuhudia ubatizo, tumekuja kufungua mbingu. Huyu jamaa atatembea na mbingu. Atatembea na mbingu. That's why Yesu anaenda kufanya huduma, mbingu ziko wazi. Niwaambie ukweli, kuna wahubiri wanabatizwaga sirini, hawapigi kelele. Makanisa yao hawaamini wengine ubatizo wa maji mengi, lakini wao wanaenda sirini, nibatize. Anabatizwa kimya kimya, anamalizana kesi. Sasa mimi imani yetu huko ya kanisa letu ila mimi lazima nibatizwe. Sitaki picha, sitaki nini, sitaki nini, ila nibatizwe.
Kwa sababu kwenye ubatizo sio lazima upige picha. Yes, kama ila unapenda picha zinaweza kupigwa. Ila kama upendi, kwa sababu jambo la muhimu sisi tunataka kitu cha kiroho. Tunachokitaka sio picha. Tunachotaka sio movie. Tunachotaka ni kile kitu substance. Tunataka kitu ambacho kinadondoka. Kuna baraka kwenye ubatizo. Hiyo baraka ndo tunayoitaka. Kama Yesu wakati anabatizwa, sio jamani, kulikuwa kuna pambio pale. Ila mbingu zilifunguka. Sio maana yake mbingu zilifunguka sio tu kwa sababu Yesu alikuwa anaomba. Zilifunguka kwa sababu Yesu amekubali kutimiza haki. We are ready for you now. Mbingu zinasema tuko tayari kwa ajili yako. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako. Biashara zako zimefungwa, hiki kimefungwa, lakini mara baada ya ubatizo mambo yako yatafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ubatizo sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaweza tukaona watu wengi hawajui maandiko na ndio maana wanapotea. Watu wengi hawajui maandiko, ndio maana hawatimizi vitu vinavyowapasa kutimiza. Mathayo 22 mstari wa 29, Yesu anawaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Maandiko hasemi unapotea kwa sababu uneni kwa lugha. Unapotea kwa sababu hujui maandiko. Maandiko hayasema unapotea kwa sababu huombi. So kuna wakati unaweza ukapotea kwa sababu huombi, ila kuna wakati unaweza ukapotea kwa sababu hujui maandiko. Mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa maandiko na ufahamu wa uwezo wa Mungu. Ukishafahamu maandiko, unajiweka kwenye nafasi ya kutokupotea. Kwa hiyo kuna baraka zako zinaweza zikapotea kwa sababu hujui maandiko. Kuna neema zinaweza zikapotea kwa sababu hujui maandiko. Kuna mipenyo inaweza ikapotea kwa sababu hujui maandiko. Imagine kuna baraka zimefichika kwenye hili jambo la ubatizo. Nitakuelekeza kesho, kwa sababu kesho ndaenda very deep vitu gani vinatokea katika roho unapobatizwa. Kwa sababu kama tukiishia tu kubatizwa kwenye maji haitoshi. Nimejaribu kuonesha kwenye maandiko, kuonesha aina za watu waliobatizwa. Aina za watu. Maandiko yanaonesha watu wa kawaida mpaka watu wakuu wa dini, watu wa serikali, watu wa nini, wote walibatizwa kwenye maji. Then unakutana na mtu mmoja ni mkuu wa dini kama Krispo, lakini yeye ni mbishi. Anasema, hakuna kubatizwa. Hakuna. Unajua kwenye historia ya kanisa, unajua historia ya kanisa, no. Tuangalie neno linasemaje. Let us follow the Bible. Tufuate Biblia. Na ni unyenyekevu mkubwa sana kufuata Biblia. Sometimes sio, unajua mara nyingi vitu ambavyo ni vya kweli sio rahisi kufuata. Tusikubali tu kwamba shetani atuambie hamna umuhimu wowote. Inamaanisha hadi Yesu alibatizwa kitu hicho hakina umuhimu. Maandiko zaidi ya 20 hakina umuhimu. Hivi kweli? Basi tukubaliane. Kweli mtu anashuka kwenye kubatiza mtu na mavidonda mgongoni, eti hamna umuhimu. Jamani, hivi tuulizane wote watumishi wa Mungu. Eti mtu na eti hamna umuhimu jamani hili jambo, ila tu njoo nikubatize hata kama nikifia kwenye maji. Maana hili jambo lina umuhimu hata kama itanichukua kufa. Hili jambo lina umuhimu hata ikiwezekana nibatizwe usiku wa manane. Imagine mkuu wa gereza na watu wake wote na familia yake wanabatizwa usiku wa manane. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. So haya mambo tunayojifunza yanatufunulia vitu vingi ambavyo vipo rohoni ambavyo vimefichwa kwenye maandiko. Ubatizo wa maji sio kitu kidogo. Ubatizo wa maji ni kitu cha muhimu. Ubatizo wa maji sio nyongeza. Ubatizo wa maji ni imani. Ubatizo wa maji sio kitu cha kupita. Ubatizo wa maji ni ushuhuda kwamba wewe ni Mkristo. Na ndio maana watu wengi shetani hataki wabatizwe. Nitakuonesha kesho kwa nini shetani hataki watu wabatizwe. Kwa sababu siku ambapo unaenda kuingia kwenye maji utagundua kuna kitu ulikuwa unakosa cha muhimu sana.
Na utakuja sasa, kwa nini nilichelewa? Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo. Oh, alright, unaweza kuketi. Kuna mtu ana swali? Unajua nimefundisha hapa. Nilisema hili ni darasa. Na kwa sababu ni darasa nisema nitaruhusu maswali. Alright? Karibu kama una swali, kuna kitu hujaelewa, unasema pale sijaelewa, natamani kuelewa vizuri. Karibu. Karibu, karibu. Nisikimbie kuhitimisha. Karibu. Yes, karibu mtumishi wa Mungu. Apatiwe mic, fanya haraka. Sogea, sogea hapa. Haya mambo ni mambo serious sana. Ni mambo ambayo yatakusaidia. Sema amen. Amen. Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi swali langu ni kwamba tumejifunza kuhusu ubatizo wa maji mengi na tunaona Yesu alibatizwa kwenye mto Yordani. So swali langu ni kwamba kuna baadhi ya makanisa unakuta wamejenga kisima cha kubatizia na unakuta kuna baadhi ya watu wamebatizwa pale. So kama mtu amebatizwa pale na amefundishwa ubatizo wa maji mengi, anaruhusiwa kurudia au anakuwa amebatizwa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema maji tele. Sema maji tele. Tumesoma kwenye Yohana pale, si ndio? Yohana alikuwa akibatiza mahali penye maji, penye maji, penye maji tele. Yohana 3 mstari wa 23. Yohana naye alikuwa akibatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji. Na kubatiza nimesema ni kufanya nini? Kuzamisha. Lengo ni kuzamisha. Kama unaweza ukazamishwa kwenye mfereji ni sawa. Kama unaweza ukazamishwa mtoni ni sawa. Kama unaweza ukazamishwa kwenye pool, just a pool, it is okay. Amen. Kigezo maji yawe tele. Na nitakuonesha kesho maji yanamaanisha nini na kila kitu nitakuonesha. Lazima uwe una uwezo wa kuzamishwa na kuibuliwa. Mmenielewa? Amen. Amen. Wangapi wamenielewa? All right. Karibu. Swali lingine. Kuna baadhi ya makanisa wamechimba visima, wengine wamechimba visima madhabahuni pale, mahali pa kubatizia wametengeneza madhabahuni kama hapa, wametengeneza vizuri, wamepafunika. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnaimba pale juu, lakini chini siku ya ubatizo wanapatumia kwa ajili ya ubatizo. Kigezo ni maji tele. Tunaweza tukajiuliza kwa mfano, wale ambao walibatizwa wakiwa gerezani kule, walibatizwa wapi? Ni kwenye maji tele. Je, ni mtoni? Ni wapi? Wanajua wenyewe. Amen. Ila ni maji tele. Amen. Karibu mwingine. Hakuna mwenye swali. Amen. Simama mahali ulipo. Wangapi wanapata ufahamu? Amen. Ninafundisha haya ili ujue. Nitarudia tena. Haya mambo nataka ujue kwa sababu sio mambo ya kupinga dini fulani au kanisa fulani au dhehebu fulani. Haya mambo unatakiwa wewe uyajue. Maandiko yanasema wapotea kwa sababu hawayajui maandiko wala uweza wa nani. Ufahamu wako wa maandiko unaamua ni vitu gani uweze kuvifanya kwenye maisha. Unavyoweza kuvifahamu kulingana na neno ndivyo utakavyovifanya. Sema amen. Sema amen. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, paza sauti ya shukrani, mwambie.